Walimiss vitu ambavyo tuliwahi kufanya huko nyuma katika mziki unaoishi. Yeah. Kwa hiyo nimewaletea Januari to December. Januari to December ni wimbo ambao nimefanya, nimemshirikisha JMO. Wimbo nimefanya na producer mtayarishaji anaitwa Sijamoka, studio inaitwa Chimbo Inc. Kwa hiyo tumechapa video na vijana wa Anskana. Kwa hiyo wimbo tunauachia rasmi kuanzia kesho, utapatikana kwenye platform zote za social media, lakini kama haitoshi kwenye platform zote za social network huko mziki wetu utakuwa unapatikana. Na huu ni mwendelezo kwa sababu nimeandaa project yangu mpya. Mimi natengeneza album. Kwa kila mtu akija anasema EP EP. Mimi naona mashairi yako mengi, na kama mnavyofahamu nyimbo za sasa hivi zimekuwa fupi fupi. Kwa hiyo nina uwezo wa kusema na release hata kwa mwezi mmoja album 3, 4, 5 na uwezo huo. Lakini kwa sababu ya kukizi kiu ya watu tumechagua ile krimu ambayo tunaona inaenda kufanya na watu watapata burudani na watampata yule inspector ambaye wanamtarajia. Tumepata nyimbo 12 ambazo tutaanza na video ya ngoma 4. Ngoma ya kwanza nimeamua kuachia Januari to December. Kwa nini Januari to December? Mimi as Inspector Harun nazungumzia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 kwa sababu storyteller J Mo, Juma Mchopanga ni kati ya waandishi wazuri sana wa kuhadisia kitu. Kwa hiyo akikutana na Inspector Harun pale kati, nimeona hiyo chemistry inatosha sana kuwaletea Januari to December. J Mo ataelezea kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12. Tunaelezea matukio ya mwaka mzima. Nyimbo itakuwa up to date na ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza na ukaendelea kuisikiliza. Tumeamua kuirelease kwenu waandishi.
Sawa, hongera sana Inspector kwa kuamua kuja na Januari Desemba.
Yes.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja, umempa collab Jmo na unasema unakuja ili kwenda sawa pia na vijana wa kileo.
Yeah. Yeah.
Why pengine tusingefanya collab na rapper wa sasa labda Dunya, Conboi, tukaamua kuanza na Jmo?
Yeah. Maswali hayo yamekuwa mengi bwana, ichanganye chemistry hivi na hivi na hivi, lakini mimi kwa maono yangu naona mimi natosha sana kwa hela yangu mimi. J Mo ndo upcoming artist wangu kwa sababu amenikuta kwenye industry. Kwa hiyo siwezi nikasema leo na nakubali vitu wanavyofanya au kuna nyimbo zingine unaona kabisa huyu mitindo yake iko hivi hawezi kufiti hapa. Lakini matarajio watu walishanifuata na kutaka nifanye na wengi Bongo Flava ambao wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwenye mwendelezo huko mbele tutaangalia nani anafit kwenye ngoma ipi, wote tutawaalika hao kwa sababu mimi sina ubaguzi, wadogo zangu wote niko nao sawa. Kwa hiyo na imani hapo mbele tutakapokaa na management kwenye ngoma zingine tutafanya na hao ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Yeah.
Nasema huyu ni kijana wako anaitwa Nasri.
Yes. Nasi.
Okay, yani yeye yupo hapa kama msanii na yeye anaimba.
Hapana. Yeye sio msanii. Lakini nimefuatana tu na familia yangu.
Sawa, juzi kati tuliona kuna clip ilisambaa kwenye mitandao. Inaonyesha mmoja kati ya vijana wako na nadhani alikuwa ni Nasri, sio?
Yeah.
Alikuwa studio anarekodi pale kwa Mr. T-Touch.
Yeah.
Lakini wewe uliingia katika mazingira ya kushtukiza na kupendezeshwa na hiyo situation ya yeye kuonekana anarekodi. Na ukapiga sana mabao pale na nini, maana mambo akawa mengi mitandaoni. Pendi kijana wako awe msanii na hajawahi kushirikisha kwa namna moja nyingine kama ni msanii.
Ya kati ya show ambazo zilifanyika kule kabla kuhamia warehouse.
Watu wa sasa hivi wanatamani sana kupata, wanamtaka Inspector Harun kwenye test nyingine ya muziki. Inspector Harun yupo tayari kuendana na kasi ya muziki wa sasa, labda pengine tumuone Inspector hata siku moja amekupigia mapiano.
Ya mimi ni flexible. Mimi na switch naangalia business. Alafu pia siamini kwenye hilo, mimi naamini kwenye identity yangu ya mitindo yangu. Ile niliitwa babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo fati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Stareti hawezi pita njia 109 Rondo. Ghafla mbaya Simba alikimbia kuti la mnazi. Hizo ndo style za TMK, style za babu. Watu wanamtaka babu huyo. Lakini ukitaka ni switch kwenye mapiano tunaenda tu.
Singeli.
Ya, zote hizo kwa sababu singeli ni culture.
Singeli ni mdundiko, singeli ni inatoka kwenye traditional ya Zaramu. Kwa hiyo ni mimi mama yangu Mzaramu. Kwa hiyo najivunia singeli kuwepo kwake. Kama mliona kuna tangazo moja sitaki kulimention hapa, nilipata kutoka Mat Super Brand hilo shavu la kutengeneza hilo tangazo. Nimepiga singeli lakini nimerap kwenye mitindo yangu, lakini kwenye beat ya singeli. Kwa hiyo mimi na switch, niko flexible, mitindo yote nafanya. Hata ukitaka leo niimbe taarab na Isha Mashauzi au Mzee Yusuf, weka goma, tunaenda twende mjini.
Juzi nilikuwa nimekaa Mwembe Yanga pale na washikaji maskani, mara ukapita na dinga moja matata sana, watu wakawa wanajiuliza Inspekta Haroun mbona ghafla sana, gari kali, akionekana anaonekana kama ni mtu mwenye kibunda. Nyuma ya mziki wa Inspekta Haroun kuna nani? Lakini mbona hajaachia ngoma mpaka leo? Sasa labda leo tuambie mafanikio ambayo umeyapata kwa haraka sana.
Yes. Yes, kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo nyinyi nyuma hapa pazia hamvijui. Nyinyi wenyewe mnajua kuna Extreme huko, watu wanaweka mziki huko kwenye hizo platform. Sisi unajua watu tuliofanya mziki nyuma kidogo, wadau wetu sasa hivi, mwisho wa siku mziki hauna mipaka, lakini wale fans wetu waheshimiwa mawaziri, wabunge, wadau kwenye sehemu mbalimbali, SBL, TBL, sijui huko Coca-Cola Company wako huko, ndo wakubwa huko sasa hivi, hao ndo wadau zetu. Kwa hiyo wale wanaguswa na kitu ambacho tunakifanya. Nataka nikwambie hilo la kwanza. Kwa hiyo wana support pia. Kwa hiyo wameona kwamba mtu ambaye yuko makini, wanaona huyu yuko makini, tunaweza kuinvest kwake, wanatoa support. Umeona hilo la kwanza. Lakini la pili pia, mimi nilikuwa sina njia ndogo ndogo, japo nilikuwa siweki kwenye ratiba ile ya wasanii matajiri, lakini watoto wanapishana kwenda chooni, wanakula mboga wanaoitaka, umeelewa? Kwa hiyo kuna dili alituletea P-Funk Majani Alfa, tukapata kiasi kidogo cha fedha, lakini pia yeye alitusaidia kutusupport kuuza muziki wetu kwenye hizo platform huko, fungu likaingia na wadau wakasupport kidogo. Nikasema habari ziwafikie kina Nasri nao wale kipupwe, wakitaka kwenda mjini na nini, usumbufu usiwepo. Sometimes Shadia na Hiliam wanaruka shule na mama yao safi. Kwa hiyo ni hivyo uwekezaji, na mimi mwenyewe najichanga biashara zangu ndogo ndogo, mambo yanaenda.
Inaonekana familia yako inakusupport sana kwenye game ambayo unaifanya. Na wewe ni msanii ambaye unatajwa una miaka 20 kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Labda utupe siri ya kudumu kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwa sababu tunaona wasanii wengine wakiwa wanatoka kwenye ndoa kwa haraka, lakini vipi leo kuja na Bahati yuko hapa?
La kwanza kabisa Mrs. Kaela, Mrs. Inspector, yeye kwanza sio mtu wa kamera sana, wewe unamjua ni mtu wa haiba haibu sana, yani sio mzungumzaji pia. Lakini la pili ana support 100%, nikuja naye hadi hapa, lakini yeye ameenda kufanya shughuli zingine. Unajua kuna biashara zetu anasimamia. Zamani alikuwa mwajiriwa kwenye kampuni fulani, sitaki kuimention, lakini aliamua kuresign, kustaafu, akasema baba nasi sasa hizi nataka kujiajiri, niongezee nguvu mimi na cha kwangu hichi. Basi na mimi nikatia mzigo pale na biashara zake zinaenda kabisa. Kwa hiyo yeye na baraka zake zote. Jibu la kwanza ambalo unasema kwa nini mpaka leo miaka 25 sasa hizi, 25 kwenye ndoa. Ni kubeba tu madhaifu. Yeye alikubali kubeba udhaifu wangu na mimi nikabeba udhaifu wake, maisha yanaenda. Yaani akatambua huyu mtu yuko kwenye karia ya aina gani, huyu anafanya mziki, anakutana na watu wangapi. Mwanzoni kidogo nilikuwa kila nikimkuta Sebrina nakuta machozi anamlengalenga, mara analia na nini. Baadaye akaja akazoea hali, akasema huyu ni musician, anawasiliana na watu wengi kama marafiki. Basi akaachana na hizo SMS kwenye simu zangu, maisha yakaenda. Ndio hiyo weakness yake, udhaifu wangu akaubeba na mimi nikabeba udhaifu wake. Ndio maana leo tunadumu, tuna watoto wanne, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu yetu peke yetu, lakini na baraka za Mwenyezi Mungu.
Gari unaotembelea ni gari aina gani?
Na Mazda CX-5
Ambayo ni bei gani?
milioni 40.
Na hiyo ni kujichanga tu kiasi.
Yeah. Mimi mwenyewe kwa sababu nyuma ya pazia wewe unioni, lakini nafanya shows. Unajua watu hawajui kama legends wanafanya shows. Kwa hiyo ukiamua kujinyima ukasema bwana mipango tu kuchanga karata, kwa sababu investment zangu si, na mgahawa Nishawahi kukualika Vidox, Asali wa Moyo. Lakini pia kama itoshi, tuna karonji ketu ambacho tunakutana na wadau wa Temeke kina Nature nani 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 kapo pia. Lakini kuna ufugaji. Bwana mdogo alini inspire sana kwa sababu yeye ni anapenda sana mifugo. Kwa hiyo mwanzo mwanzo alikuwa ameanza yeye mwenyewe, baba nipe kiasi fulani, anaenda ameanza nini, tukaona kuna kitu fulani hapa ana proof anaweza kufuga kuku wale wanaita koroila ambao wana Waindia ambao wana asili ya kienyeji. Basi tukaenda naye tukafanya investment kubwa, tukatafuta mtu wa kusimamia. Utafika siku moja Kongowe Vicheji pale utaona mambo yanaenda. Kwa hiyo ukichukua hapa kidogo hapa kidogo hapa kidogo, na zile za kutoka nje ya mkoa Dar es Salaam, unajiminya kidogo, unafanya mambo. Wabongo wanahitaji kuona, manake wanatuzungumza vibaya, na sisi tunataka tuonyeshe sura mpya kama hatujachoka kitu. Tunaweza na sisi kwenda sawa na wenye Discovery 6
Safi. Hatukompare, lakini kukompare sio mbaya.
yeah.
Umesema upo kwa ajili ya kupambana na vijana sasa hivi. Net worth ya Babu Inspekta Haruni akiangalia na vijana ambao wako kwenye muziki sasa hivi, anaweza kusema mimi na tawali, licha kwamba ni mwazidi umri, ni mwazidi muziki, ila kwenye kipato pia tunaweza tukatupeleka sawa.
Kwanza unajua mi nawapenda wadogo zangu, sishindani nao na wananipa challenge naposikia dogo kafanya hivi kafanya hivi. Nasikiliza mi nyimbo za aina zote kwa sababu mimi sichagui. Lakini sipendelei juu tu, lakini mimi sio mtu wa show off, na ndio maana hata hii kiki watu wengi walikuwa wanasema kiki, lakini wengine wana trust me na wanaojua inside wanajua yule jamaa sio vitu vyake, kwa sababu mimi kama sina usafiri, baada ya kuuza Trooper nikawa na Nissan Tiida, baada ya kuuza mimi napanda public transport, nilishajizoesha hivyo
Panda daladala vizuri,
na watu wanajua kule Mbagala. Ukiingia kwenye comments zangu Instagram wananiambia vipi mwanetu siku hizi bwana, mbona hatukuoni? Naambia nitapaki Mazda CX-5 nitapanda daladala kama kawaida. Na wakati mwingine daladala za kuja makumbusho, kuna washikaji wananijua, wakiniona tu bwana, mpe siti huyo, mpe siti hivyo. Kwa hiyo nimejichagulia maisha hayo. Kila mtu anachagua lifestyle yake. Mimi ni mzee wa kujichanganya.
nalipa nauli vizuri.
Vizuri tu, lakini sometimes ana kausha bwana, kausha dada za Gongo la Mboto zile, nikienda kwa bi mkubwa Kisarawe kule, huyu anajua dogo.
Gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni gari gani?
Bwana usilipe.
Na ulilipia cash na ulitoa shilingi ngapi?
Ilikuwa Subaru, nakumbuka Subaru yeah. Ile niliagiza mpaka inafika hapa. Unajua mimi mtu wa vehicle mechanics engineer for the professional kabisa. Kwa hiyo mzee ndo aliniingiza huko, lakini sasa nikatoka huko niko huku, naona huku na kumudu zaidi kwenye music. So ilikuwa Subaru. Subaru Saruni Legacy.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2007. Ya rangi ya green ambayo ilikuwa mpaka naagiza mpaka inafika hapa kwa kipindi kile ilikuwa milioni 12, ambayo labda tukiconvert hiyo hela kwa sasa hivi inaweza ikafika labda milioni 22, kwa sababu ya value ya hela, jinsi mabadiliko ya mambo yanavyoenda.
Okay. Na toka umekuwa hujawahi kufanyaga field hata mara moja hiyo taaluma yako ya ufundi wa magari?
Nilikuwa nafanya, lakini wakati nafanya mzee aliona kabisa mimi sivutiwi na hivyo vitu, kwa sababu mimi kaka yangu ndo amebezi, anaitwa Busoro Kaena, Haji Kaena, wao ni wamebezi huko ndo fani yao. Na ukienda Temeke kwenye magereji mengi sana wanajua mimi professional. Kwa hiyo nikienda pale na video ukipeleka gari yako na mimi nikipeleka inakuwa tofauti kidogo kwenye charges. Yeah.
Safi. Na gari ya ndoto yako ni gari gani? Kwa hiyo ukipata mkwanja wa maana zaidi,
Okay. Yeah. Unajua hamna mtu asiyependa kitu kizuri, na katika ndoto zangu tu mimi napenda kitu ambacho naona kiko very comfortable, na kila siku model zinatoka mpya. Leo imetoka hii range new model, kesho itatoka hii, itatoka hii. Kwa hiyo nikisema ni target moja kwa moja, kwa sababu vyuma navijua, huwaga nasubiri kuna kitu gani kimetoka sokoni ambacho kinabamba kwenye fuel kiko vizuri, basi ni humo naishi humo. Yeah.
wewe ni gari aina yote tu kali
Yeah, gari yote kali.
na unakuwaga na washauri wako labda hivyo anakushauri.
Yes. Sema washauri wangu wengi Siwezi kuwa mention. Yaani ni watu ambao da kidogo siwezi kuwataja. Lakini washauri nao. Yeah.
Next time karibu Tenga Motors.
Okay, fine. Nitakuja hapo nije kukagua kidogo ndinga.
Labda.
Yeah.
Juzi Dodoma Baba Levo alikuwa akizungumza na Diamond kuongelea thamani ya cheni ambazo alikuwa amevaa Simba na saa pamoja na pete.
Yes. Yeah.
Shingoni pale alisema ni dola nyingi sana ambazo amevaa, lakini pia saa yake alisema ni kama milioni 80 ya Tanzania. Kwa upande wa Babu, bracelet hiyo inasimamaje shingoni hapo, kama utapenda kutuambia.
Yeah. Mimi unajua sipendagi kumention sana hivyo vitu, lakini of course vina thamani. Vina thamani, ni vitu vya thamani na ni pure silver. Yeah, pure silver hii ni fedha halisi kabisa na vina thamani. Lakini sipendi kumention ni kiasi gani. Yeah.
Jamani, maswali mawili ya mwisho.
Kwenye albamu yako ya ambayo ngoma ya kwanza imetoka Januari to December, tutegemee kumuona Juma Nature, na kama atakuwepo humo, tutajie baadhi ya wasanii ambao wewe mwenyewe umewaweka kwenye kichwa chako kwamba sasa tunakwenda mjini.
Yeah, mimi nilisema awali hapa kwamba tunaangalia aina ya wimbo na nani atakayefit. Uzuri ni kwamba sina ukorofi na watu. Yaani uzuri ni kwamba niko nao vizuri 80% ya artist ambao wako sasa hivi na wanafanya vizuri kwenye industry. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii tumewapendekeza, sitawa mention hapa kwa sababu lazima tukae na management zao au tukae nao wenyewe wakilizia, lakini ninashukuru sijapata bado disrespect kutoka kwa artist. Kila mmoja anayegusiwa kuhusu project yangu mpya anatamani kufanya. Kwa hiyo ikifikia tutaambia kwamba kwenye wimbo huu atakaa fulani, wimbo huu atakaa fulani. Yes.
Swali langu la mwisho kabisa kwako, unajua kwenye mbio lazima kuna mtu ambao unamkimbiza. Inspekta Harun kwenye game ya Bongo Flava ni nani ambao unamkimbiza? Unasema sasa nataka nikakalie kiti changu.
Mimi nakimbiza wote tu. Wote wanaweza, wote nakimbiza. Sichagui wa kumkimbiza. Akikaa mdogo wangu Juma Jux tutakimbizana kwa sababu yeye yuko kwenye malavidavi. Akija mtu wa kuchola zaidi sijui je nani weusi tutakimbizana nao kwenye mistari kwa sababu anajua mimi mzee wa punchline metaphors, au sio? Akikaa mtu ambaye anaimba sijui mitindo gani, mimi nipo. Na ndio maana nikasema mimi na switch baba. Yaani ukitaka tuimbe na Jux tutaimba, ukitaka tuimbe na Diamond tutaimba, ukitaka tu rap na Fid Q tuta rap, ukitaka tukaimbe sijui na Alikiba tutafanya hivyo na Konde wote. Mimi si mention nani kwamba sina tatizo na yoyote. Kwa hiyo ni ile time yao na nafasi yao kuona wanaweza wakashiriki na mimi kwenye lipi. Yes.
Inspekta, wasanii wa sasa hivi wana invest sana kwenye majumba, biashara, tunaona wanamiliki mandinga makali. Na nyinyi mlikuwa kwenye game kwa muda mrefu sana.
Mimi nimeinvest toka 2004 kabla hujamaliza kuniuliza.
Ukiona hivyo wadogo zako wana invest zaidi zaidi yako wewe,
Mimi toka 2004 nimeinvest.
kuna namna unakaa na ma legends wenzako kama wakina Juma Nature, wakina nani, unasema "Ah, bana, sisi kuna namna tulifeli hivi, madugu zetu wanafanikiwa au ni kwa kufua zaidi."
Of course kwamba kujiuliza kama ulijikwaa ni swala zuri na huwa tuna discuss, lakini sioni kama kuna failure kubwa kwa upande ambao walofanya mziki nyuma. Manake nao kina Prince Dully Sykes wanamiliki majumba pia. Alafu na zingine kidogo zinakuwaga za kuongeza sifuri, unajua vijana.
Na mnakutana na madogo na wavimbia.
Ni ile. Mimi sijawahi kupata disrespect kusema kweli. Siwezi kuwa muongo kwenye hilo. Wananiheshimu sana na mimi nashukuru na mimi nawaheshimu kwa sababu inatakiwa mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu. Yes.
Tushukuru sana Inspector.
Inspector Harun Instagram ni hivyo hivyo @InspectorHarun. Kule Twitter Inspector Harun, Facebook jina la mshahara. Maana account ilikuwa siku nyingi sana. Natumia Haruna Kaena, lakini pia na Inspector Harun underscore Inspector underscore Harun underscore Babu na page hiyo pia kule Facebook, lakini Instagram @InspectorHarun, lakini pia YouTube. Kwa hiyo mzigo manager, kuanzia saa ngapi mzigo unakuwa hewani? Masaa machache yajayo mzigo tunauachia.
Ningependa wa review, lakini wata review si wana simu zao za kuparua parua.